Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Yako ni nzuri. Mwanzoni tulivyokuja na mswada tulikuja na kitita kimoja tu ambacho kinamfikisha mtu mpaka Muhimbili, mpaka Moi, mpaka JKCI. Lakini tukasikiliza maoni na ushauri wa kamati pia tuje na kitita cha huduma za ngazi ya msingi. 70% ya Watanzania wanatibiwa katika ngazi ya msingi. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hiki kitita ambacho kinakuwa chini ya jedwali B. Lakini kwa kulitambua hilo kitita hiki hakitafika mbali, tumekuja na marekebisho kwenye 22 capital A. Sambamba na mfuko huu kugharamia bima ya afya kwa watu wasio na uwezo, tumesema bila kuathiri kifungu kidogo cha kwanza, mfuko unaweza kutumika kugharamia huduma za matibabu ya magonjwa sugu na ya muda mrefu na huduma za afya za dharura kwa kuzingatia miongozo itakayotolewa na wizara. Kwa hiyo kama tulivyosema, inawezekana sasa huyu mwenye kitita kidogo hana uwezo, kwa kutumia sheria hii ataweza pia kupata huduma za magonjwa ambayo Wizara ya Fedha tutatoa kwenye kanuni kwamba Wizara ya Afya thamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, concern yako ni sahihi, lakini mswada huu unakwenda kutibu jambo ambalo umelieleza. Kwa kusema tu, ndio maana hata wenzetu tumeangalia pia experience ya wenzetu Kenya, sambamba na wasio na uwezo, lakini wameestablish kinaitwa Chronic Illness and Injury, Accident and Injuries Fund. Kwa na sisi tukatumia ubunifu huu tukasema kuna Watanzania wataishia ya 50,000 lakini watashindwa kufika. Ndio maana tumekiweka hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wasiwasi wako utatibiwa na sheria hii.
Hii naomba niongee na mwenyekiti. Mwenyekiti naona amesimama. Aya, mwenyekiti, labda kabla hujaongea naona kuna mjumbe hapo. Mheshimiwa Msukuma, alafu mwenyekiti wa kamati.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa kuwa makini, unatuongoza vizuri. Wananchi wetu kule vijijini, chanzo kikubwa hata cha kuwa na kukatika morali wa kujiunga na bima ni pamoja na haya maelezo. Si wote wanaelewa kwamba tumeenda wote tuna bima, halafu kafika pale kaambiwa wewe kitita chako kiko huku, mwingine akaambiwa kitita chako kiko huku. Ni bora ushauri wako Mheshimiwa Spika wakaliangalie upya, kwa sababu Watanzania wengi wanaotusumbua kweli ni wale wenye matatizo makubwa. Ni bora tukaenda na kile kifungu ambacho mtu anaumwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho anatibiwa, kulikoni kwenda kuchagua, yani wewe leo unaishia hapa, ukienda tena huku uanze kusumbua wabunge. Niombe tu kwamba ni bora tukahamasisha tukaenda kwenye kile kitita kinachoona matibabu yote, na waziri alivyoeleza, alieleza vizuri kwamba utatoa room ya watu kulipa kwa awamu. Ni vizuri zaidi kuliko kuwa na ubaguzi, wengine wataishia hapa, wengine akipata matatizo ya daktari bingwa naambiwa kitita kimeishia hapa, anarudi nyumbani. Kwa sisi Wasukuma kule kijijini anasema hagene tokitaga kale ni yale yale tu kama ya zamani. Kwa hiyo ni vizuri tujipange tu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.